Hebu fikiria sana kwamba leo hii wafanya kibarua mahali ukitarajia kulipwa na mwisho wa siku usilipwe. Ndo hali imewakumba wanasoka wa klabu ya AFC Leopards kwa muda sasa.
Ni kweli kama vile hakuna kitu ya kuficha saa hii, kila mtu anajua shida za AFC saa hizi, but sisi kama wachezaji tunapiga lolo yetu kuona kwamba tunapata ushindi, but tuko na shida mingi kwa timu, mambo za doo nini, mshahara watu wanadai miezi mitatu na nusu.
Mibabe hawa kama si kupiga moyo konde na kujitolea kwa hali na mali, walahi bilahi wasingaliandikisha ushindi wowote.
Although tuna win but tunapitia kwa shida mingi, unaona training watu ni wachache, wengine hawana fare, vitu kama hizo vitu ni mob sana. Saa hizi ni sisi wachezaji tu kupigania, yani ni career yetu. Career yetu haiwezi ishia hapa FC.
Madai kuwa utawala wa klabu hii kwa kiasi fulani umechangia masaibu ya wachezaji kila kuchao huenda yakawa ukweli mtupu.
Kama ofisi hata hawezi saidia kama wachezaji waone kama wanachangamka tu win magame.
Aliyekuwa mfungaji bora mwaka 2013 Jacob Okeli amerejea katika ubora wake wa kufunga magoli. Manake kiungo Musa Mude amemwelewa sana upande wa kumumegea pasi.
Kelly nimecheza naye saa hizi ni miaka 2, ndio mtu nayezimuelewa vizuri because akinionyesha tu run yake vizuri, yani najua naweka wapi mpira. Najua Kelly ako na speed, ako na mbio na ako na power na ako na hiyo passion ya kwenda wapi, ya kwenda mbele. Yani ndio mchezaji bora na muelewa vizuri sana. So akinionyesha tu mgongoni na mwekea tu mpira, naona tu inakuwa tu bao.
Wikendi hii siku ya Jumamosi watasafiri kwenda uwanjani Moi mjini Kisumu kuchuana na Western Stima katika mechi yao ya 13 ya ligi. Mabingwa hao mara 13 wanashikilia nafasi ya pili ligini kwa alama 21, alama 9 nyuma ya watani wao Gor Mahia wanaolidhibiti jedwali. Na kwa sasa nia yao ni moja tu, kwamba watumie kila mbinu walipunguze pengo la alama 9. Joshua Makori, Mwanaspoti wa runinga ya Q.